Anakuja msanii wetu wa kwanza, msanii wa kike. Naona mtoto paja paja, sura sura. Ngoja nimfunue ili tumuone msanii wetu wa kwanza ambaye ataenda kukiwasha pale Mwanga Community Center. Watu wa Kigoma, kaa tayari kwa. Ngoja nimfunue, bali mbavu huyu. Lulu Diva! Lulu Diva. Hey, Divana, Divana. Hey, ya. Hey, ya.
Dara kabisa na watoto wa kike, na aliyoko pale ni mtoto wa kike.
Ana rasta.
Atageuka, lakini tumpe sifa zake. Anajua nini anafanya, anajua, anajua, anajua tena.
Anajua nini? Ngoja aje hapa tuje tumpe sifa hapa hapa. Bwana, kama tulivyosema kwamba Nandy Festival 2024 bouncer tuletee binti. Tumeambiwa ni binti. Nandy Festival 2024 hiyo. Let's go.
Yeah.
We, ni nani huyu? 1, 2, 3, Frida Hip Hop.
Yako huku kwetu tunayo sisi, na pia twice the size, they can never see me clearly. It's clear mimi ndo yule alifunga milango nikavunja, na urafiki na ujua na kuchekea hata ukikunja. It's just nature kujicompare, it's not nature kuto play fair. Ni mitaa ilitufunza na mimi sina gabozi kwenye pesa mazee. Keep a distance, hauwezi speak sense, Kazi flex vitu sina iwezi make sense. You unanielewa mazee, mali natokea ndo mambo yalipo.
Piga kelele kwa Frida. Bwana, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana wa hip hop, wasanii wa kike katika nchi yetu ya Tanzania, anakwenda kuingia katika jumba la Nandy Festival. Tunasema Nandy Festival 2024 House ambayo itawa. Tuambie ni nani?
Kama tunavyosema kwamba hii show inasimamiwa kabisa na watoto wa kike kinara kabisa, lakini lazima kuwa kuna vichombeza.
Wanawake bila wanaume msingeweza.
Nani kasi tutakasirika, tunawatoa.
Mtakasirika vipi? Chombeza. Aha, lazima gender balance. Ni kweli. Aha, Nandy Festival 2024 tunachombeza, au sio bwana? Ni tumekubaliana theme ni ya wanawake watupu, lakini wanawake peke yao wangeendaje Kigoma? Yaani ingekuwaje kuwaje? Yaani wako peke yao tu. Wangepata ugonjwa wa kucheka. Kwa hiyo lazima watu tuwekee chombeza. Tunaye msanii mwingine ambaye ataperform Nandy Festival 2024. Au sio bwana? Lakini pia atakuwepo hapa kwenye Nandy Festival House, nyumba ambayo Nandy ameitengeneza kwa ajili ya kuhakikisha wasanii wanapata burudani zote kabla ya kwenda kwenye show. Bigi, tunaomba umlete mwana. Kwa hiyo ni mwana, ana matege. Ana matege sana. Ni mchizi huyu. Tunaye. Mlete, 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 mlete. Nandy Festival. Ni nani huyu? Watu wanajiuliza ni nani huyu?
Pesa madini, nitakupa
Ah! Chino Wanaman! Chino Wanaman!
tamani kama umeficha nini, we ni mtu wa majini, mtoto na vitu laini, nusu nipigwe pini, mefunga shadabo kebini, sio popular, naficha kabisa na Dracula, wasilete ubishi vigagula, ingoma na kata ni sangula, oya sangula, sio popular, naficha kabisa na Dracula, wasilete ubishi vigagula, ingoma na kata ni sangula, oya sangula, Mwakitalema, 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 oh Mwakitalema, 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 oh Mwakitalema.
Kibera! Kibera! Hey! Sawa sawa.
Kwanza tumefurahi sana kumuona my brother.
Mimi ni kaka yako. Tuko hapa na blaza yako. Chino Wanaman. Abane moja, abane itakuwa bonge moja la show. Aso bwana, Kigoma tunaye. Kigoma. Bana K-Town Kigoma. Mwanga Community Center tarehe 7 Pale kuanzia mida ya saa 12 jioni tayari tutakuwa na Chino Wanaman, moja kati ya watu ambao wanaweza kuimba na kucheza. Ni wasanii wachache sana wana talenti hiyo. Sisi wengine kitambi ni kikubwa. So Mungu amemjalia sana Chino Wanaman. Bwana, karibu Nandy Festival 2024, na hii ndio nyumba ambayo utakuwa nayo siku zote. Lakini kabla hujaenda kokote, tuna challenge hapa ambayo ukiweza kufaulu unaokota kupitia kwa Nandy. Au sio bwana?
Tunavyosema, yani wasanii wa kike ndio tunaoshikilia jukwaa na tunatangaza vita, au sio Luludiva? Tunatangaza vita kwa wasanii wa kiume au wachombeza watakao kuwepo. Kwa kweli crown lazima iwe kwetu.
Umjui Chino? Unamjua?
Chino nampa Luludiva tu anamalizana naye. Afu mimi na wewe.
Ah, mimi sitaki. Sijawahi kushindana na tajiri hata siku moja. Nitafutie msanii mnyonge mnyonge, Frida Amani, nikamkandamize huko. Usiletee uhanangwa. All in all, Bigi, tuletee msanii hapa tumjue ni nani. Ni nani huyu ambaye ana nywele zimesukwa kiasi kwamba amekaa kama vile John Rambo. Mtu wa maana kabisa. Eh bana, ni kimodo, mtu wa maana. Watanzania wanataka kumjua ni nani huyu. Au sio bwana? 1, 2, 3, nani?
Oh, siku mbili sijalala, sijakula, yeah. Nina stresi, stresi. Nyumba imegeuka chumba cha dharura, emergency. Sioni marafiki, mashosti, unasubiri nife ndo mniposti, bora nitafute pesa.
Bado ni ndefu sana, so twende haraka haraka ili waandishi wa habari waweze kuwaonesha Watanzania listi ya wasanii ambao wamefika. Huyu msanii namuona ni mfupi. Jamani, umeenda kuleta Bongo Movie. Kuna Bongo Movie mfupi anaitwa Mr. Pimbi. Usio kama umemleta yeye, lakini all in all, Nandy, tuambie ni nani?
Kama nilivyokuambia, Nandy Festival imeshikiliwa kabisa kinara kabisa na watoto wa kike warembo wa tasnia mbalimbali. Mimi sitaki kusema ni msanii au ni nani, akija mwenyewe utamuona na nitamzungumzia.
Okay. Bigi tuletee. Bigi tuletee. Tuna mbavu moja hivi ambayo imekula mahindi ya kutosha tani 3. Tuletee. Tuletee huyo binti mfupi. Kigoma, are you ready? Okay. Kwa kuhesabu 1, 2, 3. Ah, Baby Drama! Eh bana, mvue na tuone shepu. Ana shepu huyu. Nimekumbuka. Mvue. Bwana Baby Drama. Tutakuwa na Baby Drama moja kati ya madensa bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Au sio bwana, drama forever, drama forever. Au densa mtoto.
Asante.
Sawa ndugu yangu. Nani ulisema unataka kumzungumzia kidogo Baby Drama?
Of course, kwa sababu ulijua tunamuita msanii wa kuimba, lakini kama nilivyokuambia kwamba tuna hii festival ya wanawake ambao wana vipaji mbalimbali. Hakuna mtu ambaye hamjui Baby Drama, kitu anachokifanya na ananifurahisha sasa hivi kwa kazi anayoifanya DJ ni perfect. Kwa hiyo basi, yani hiyo niseme kabisa official. Yani ukiona nimepanda pale nikimaliza na Ezekiel Champion, tunakunguta madude na Baby Drama.
Ah, okay.
Yeah. Na tunaweza kufunika show.
Sawa.
Anayekuja pia ni mwanamke.
Okay.
Very talented.
Naona Mungu amemjalia Ipsi ndani ya Juba, Ipsi imeonekana mtu wa maana kabisa anaonekana. Bigi, tuletee kwanza msanii wetu mwingine wa Nandy Festival 2024. Au sio bwana? Mambo tunasema tupishe. Yes. Njoo, njoo, njoo. Nadhani waandishi wa habari mnamuona. Anakuja kwa mwendo wa malingo sana, mtu wa maana kabisa. We. Nandy Festival ina vitu, unaweza ukaja usisikize muziki, angalia vitu tu, usisikilize muziki kabisa. Okay? Karibu. Okay.
Naomba mniruhusu 1, 2, 3. Ni nani? Ah! Angela, Angela, Angela. Angela mtu wa maana kabisa. Bana, nina siku nyingi sana sijamuona huyu binti. Nandy, hongera sana kwa kumpa nafasi ya binti Angela kwenda ku-perform Kigoma Nandy Festival 2024. Mungu amemjalia sasa hivi ana kagari kake, piga kelele kwa Angela yake wewe.
Nobody interfere my love. Nobody can love you like I do. Nobody interfere my love, baby, nobody. Yeah. Nobody interfere my love. Nobody can love you like I do. Nobody interfere my love. Twende sasa. Hey, nobody, oh, nobody, baby, nobody. Hey, yeah. Baby, nobody, yeah. Ooh, baby, nobody. Hey, yeah.
24 Shishi baby! Shishi! Wow! Yeah, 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 yeah!
Umekula, umekula, umekula.
Hey! Ebane Shilole, I'm so happy to see my girl Shishi baby. Piga kelele kwa Shishi yake. Wow.
Wewe.
Ebane, kwa Shishi moja kati ya vitu ambavyo tutashuhudia kule ni moja kati ya vyakula kutoka kwa Shishi Food, au sio?
Ni vingi.
Na ndani ya Nandy House hapa Bahari Beach. Ya sio bwana, ni ushatuletea msosa kutosha.
Watu kwanza sasa hivi kabla hawajafanya mambo mengi, washakula, washakunywa micocktail, yani kiufupi wamekula sana.
Okay, thank you very much. K-Town Kigoma, moja kati ya watu ambao au sio bwana wanamsupport Nandy 100% ni Shishi baby. So tukutane katika matamasha ambayo yatafanyika Nandy Festival Tanzania nzima. Moja kati ya washiriki atakuwepo ni Shilole Shishi baby. Piga kelele kwa Shishi yake wewe.
Hivi vile baba. Ushafikiria vile ambavyo nitafanya show au hujafikiria? Haikuumizi. Hii nikamuuliza nani? Yaani umekosa wasanii wote ukasema twende na Shishi. Hata nani huyu nani umeshindwa kumnani? Anyway. Ambulance iwepo pembeni. By the way, all in all tunaenda kuua. Nandy Festival imekuja kwa kasi ya ajabu, kasi ya 4G. Mi binafsi yangu kama unavyoniona popote kambi tutakiamsha. Don't worry about anything. Mambo ni mazuri. Nandy Festival 2024 mambo ni mazuri kwa sababu tupo kwa ajili ya kumsupport pia Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu, rais wa kike Tanzania na Afrika. Kwa hiyo tutakwenda, tutaua na nitaua sana. Hao watoto wadogo waache, Baba Levo, unanijua. Mimi naenda, I want to go to kill them.
Let's go DJ.
Kill them.
Let's go. Shishi. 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 Ah.
Usichukulie poa, life is not easy.
Yaani huyu mbwa atakuja kunioa huyu.
Jishughulishe, kuwa busy, hata wakikukosoa.
Huyu bonge. Okay. Nandy Festival 2024 tutakuwa na Shishi Baby Shilole. Thank you very much. Tuandalie misosi, ni muda wa kula. Nandy, ni muda wa kuambia Watanzania. Shishi, tunaomba utoke, maki huko kama kibanda cha
Nikoje? No, nani DJ, subiri, subiri. Niko vipi? Wewe unataka kusemaje? Mimi tajiri hapa.
huko kama kibanda cha kukatia tiketi za SGR. Ni mnene.
Mimi na wewe tunapishana vipi?
Nitaokota. Wewe nenda kule kule nitaokota Shishi. Thank you very much.
Kuna tangazo la pombe. Twende kama walivyoenda wengine.
Unataka hiyo?
Tuchukue hela.
Dauli dogo.
Hilo.
Huyu anapata ndugu yangu.
Yaani lazima tufanye.
Umenizalilisha Baba Levo.
Baba Levo, nadhani unajua tunazijua pombe zote. Mimi na wewe tumekunywa pombe zote, hamna pombe hatujanywa.
Unazijua wewe ni mlevi. Atapata 300,000, hamna shida.
Ah, tuone.
Wangu funike.
Nani ni mnanifunika hivi?
Lazima tukufunike.
Aha. Okay. Yeah, Nandy Festival. That is very nice. Nandy, tuambie kuhusu msanii anayekuja. Ni nani? Ana sifa zipi?
Kama nilivyokuambia, katika Nandy Festival lazima kuwe kuna chombeza chombeza. Ehe, na hii ni moja ya chombeza ambayo itakuwa pale Kigoma tarehe 7.
Okay, tumekubaliana kwamba Nandy Festival ni itakuwa na idadi kubwa ya wasanii wa kike, lakini wasanii wa kiume kwa ajili ya kuweka gender balance watakuwepo pia. Mmoja kati ya chombeza bigi, tunaomba tuletee wamtambue ni msanii gani ambaye atashiriki Nandy Festival 2024, na tunaanzia Kigoma tarehe 7 pale Mwanga Community Center, na kiingilio ni shilingi 5,000 tu. Au bwana, watu wa Kigoma wanapata bahati ya kufungua pazia la Nandy Festival. Tuliipigania sana hii nafasi ya Kigoma. Anakuja msanii bonge huyu amekaa kama Peter Msechu. Bwana, tunahesabu 1, 2, 3. Huyu ni nani? Ah, Whozu Chibaba, mme wa Wema, mme wa Sepetu, Chibaba. Ayayayaya. K-Town Nandy Festival 2024 Kigoma. Au bwana Chibaba. Ah. Whozu bwana, tutakuwa naye Nandy Festival 2024 Kigoma. Let's go.
Kuzwa naye katika shule yetu ya Tanzania House of Talent THT. And mimi mwenyewe yani nafurahi sana kumuona hapa na nitafurahi zaidi nikimuona akipanda juu ya stage na ku-perform.
Okay, Mbavu, tuletee. Ni msanii gani huyu ametoka House of Talent? Eh? Ni binti modo. Eh? Mwenye kamguu kabia. Ni nani huyu? Ni nani huyu? Watanzania wanataka kujua ni nani. Kwa kuhesabu 1, 2, 3. Ni nani? Oh my God. Oh my God. Oh my God. Huyu mtambulishe mwenyewe.
Joli. Hautaki hata niulize kulikuwa wapi. Jibu lako kubwa ni ubize na washikaji. Mimi nilitoka machozi mwanzoni na nishazoea mikiki na vitimbi ni mapenzi. Najaribu kukosi furaha nisikukere, labda ukimya kuna kupara misielewi. Nimeamua niache makelele mpaka siku kae unielewe, siku hizi ili nikukere na kuja.
Anayekwenda kushiriki Nandy Festival 2024. Okay? Ni nani huyu? Ni nani? Tunahesabu kutoka 1, 2, 3. Ni nani? Ah, ehe. Eh bana, Yami. Ah, bila kitovu hatutoki hapa. Tuone bila kuona kitovu. Leo kakificha jamaa. Kigoma. Kitovu kiko hold, kiome hold. Bana, mtoto mzuri sana Yami. Eh bana, huyu sasa wa kumzaa wewe huyu. Yami. Naomba umtambulishe na uambie wana wa Kigoma na Watanzania wote Nandy Festival inapokwenda ni nini kitafanyika kwa mtoto mzuri Yami, demu wa Mbosso.
Wewe hadi wewe mwache, huyu ni mtoto mdogo.
Si demu wake.
Muache mtoto mdogo. Kama mnavyomuona mtoto wangu kabisa huyu. Huyu wa kwanza anafuata naye. Umeelewa? Ni mtoto mdogo. Na Kigoma ndio itakuwa ni mara yake ya kwanza ku-perform kwenye jukwaa la Kigoma, jukwaa la Nandy Festival. Yaani sijui niwaelezeje, lakini hapa alipo kachoka sana. Ni anafanya mazoezi huu ni mwezi.
Anajiandaa kwa ajili ya festival. Kwa hiyo watu wataona vitu ambavyo atavifanya vya tofauti. Yeah.
Thank you very much. Nimefurahi sana kukuona Yami.